Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
E bana, leo kuna swali naenda kukuuliza we shabiki ambaye unapenda muziki lakini pia unapenda wasanii wako. Nikipenda nikuulize swali hili lakini pia nitakuwa nikikuwekea hapo na wasanii uniambie ni msanii gani ambaye ikitokea akaacha muziki wewe utaumia sana. Yaani ikitokea akatangaza kuwa anaachana na muziki wewe utaumia sana. Ni msanii gani? Tunaanza na Mbosso. Nadhani wengi mnamfahamu Mbosso, ni mmoja wa wasanii wakali sana ambao wametoa hit song nyingi sana. Yaani ana nyimbo nyingi sana ambazo zinawavutia wengi, lakini pia si watoto hadi watu wazima wanasikiliza ngoma zake. Ikitokea Mbosso akaacha muziki utaumia. Lakini pia tukiachana na Mbosso kuna Alikiba. Alikiba mnamfahamu, yeye ni king wa muziki wa Bongo Flava na amekuwa akisimamia ama amekuwa akibeba hilo taji ama akivaa hiyo crown ya king kwa muda mrefu sana. Watoto, watu wazima, wazee wote wanapenda nyimbo zake. Lakini pia kabla sijaendelea mbele zaidi, nitajie ngoma mbili za Alikiba ambazo wewe unazikubali sana. Aha. Kama ikitokea Alikiba ataacha muziki, utaumia, utalia? Hebu niandikie hapo chini kwenye comment. Lakini pia kuna Konde Boy, Harmonize. Harmonize nadhani mnamfahamu vizuri sana. Mwamba ni moja ya wasanii ambao linapokuja kwenye swala la uandishi wa kazi zake waga anatuliza kichwa sana. Ana hit song nyingi sana ambazo zimefanya vizuri, lakini pia bado zinaendelea kufanya vizuri. Ikitokea Harmonize ametangaza kuacha muziki, utaumia? Lakini pia tunakuja kwa Rayvanny. Rayvanny ni mmoja ya wasanii kiukweli wakali sana, wasanii ambao wanafanya muziki lakini pia wanabadilika badilika kutokana na mazingira. Rayvanny ni mmoja ya wasanii wachache wa muziki wa Bongo Flava ambaye ana kipaji mnyumbuliko, yani anaweza kurap, anaweza kupiga freestyle, anaweza kufanya kitu chochote kupitia muziki wake. Je, ikitokea Rayvanny akatangaza kuachana na muziki utaumia? Lakini pia tunaye Simba la Masimba Dangote, Diamond Platnumz. Diamond ni mmoja wa wasanii ambao kiukweli analipambania taifa letu kwenye kuipeperusha vyema bendera ya Tanzania, kumradhi hapo, kwenye ramani ya dunia. Muziki wa Bongo Flava ukitaja jina la Nasibu ama Diamond Platnumz unajua kabisa huyu mwamba anatokea Tanzania, lakini pia muziki wake umeweza kupenetrate kila kona ya dunia. Ana hit song nyingi sana, amewasaidia watu wengi sana kutoka kimuziki. Ikitokea leo ama kesho Diamond ametangaza kuachana na muziki, utaumia? Lakini pia nashuka chini, Zuchu. Zuchu ni msanii wa kike ambaye ameweza kusimamia kwenye nafasi yake mpaka leo tunamuona anafanya vizuri kwa sasa. Record label yake ya Wasafi imeweza kumsimamisha vema. Kama ikitokea leo akatoka Wasafi na akaenda kufanya kazi nje, basi tuna uhakika 100% anaweza akafungua record label yake na akasimamia wasanii wenzake kama ambavyo ameweza kusimamiwa, lakini pia kuweza kufanya kazi nzuri kama ambavyo yeye anafanya kazi zake. Ana ngoma nyingi sana hit song. Niambie, ikitokea leo Zuchu akatangaza kuachana na muziki, wewe kama shabiki yake utaumia? Lakini pia kuna Abdu Kiba, huyu anatokea pale Kings Music ambaye ni mdogo wa msanii wa muziki wa Bongo Flava ama King wa muziki wa Bongo Flava, anamzungumzia Alikiba. Ikitokea Abdu Kiba leo ama kesho akatangaza kuachana na muziki, wewe utaumia? Lakini pia tunaye The African Princess, nadhani wengi mnamfahamu Nandy, msanii ambaye amejisimamia mwenyewe kwa muda mrefu, hajawahi kuwa sign na record label yoyote, lakini mpaka leo yupo kwenye game na anafanya vizuri. Amefungua record label yake The African Princess ambayo alimsimamia Yami, lakini baada ya muda fulani tukaona Yami ametoka, lakini ametoka akiwa anafahamika na Watanzania walio wengi. Ikitokea leo Nandy anatangaza kuachana na muziki, wewe kama shabiki yake utaumia? Lakini pia D-Voice, nadhani mnamfahamu vizuri, kijana ambaye ametoka mtaani na mpaka sasa amekuwa sign kwenye record label ya Wasafi. Ana ngoma nyingi nzuri za singeli ambazo kikweli ukizisikiliza una enjoy kwa namna fulani. Ikitokea leo, kesho, kesho kutwa D-Voice akatangaza kuachana na muziki, wewe utaumia? Lakini pia tuna Roma, Roma Mkatoliki, mwamba kabisa, msanii wa muziki wa hip hop ambaye Kwa sasa makazi yake ameyahamishia nchini Marekani. Ngoma zake nadhani wengi tunazifahamu, tunajua namna gani ambavyo anapambania kipaji chake ama career yake kwa nafasi yake. Lakini pia kuna ngoma nyingi sana ambazo zinapendwa na Watanzania. Ni mwamba ambaye anafanya kazi zake bila ya promo, yani ngoma anatoa haifanyi promotion, lakini wimbo unatokea kupendwa. Ningependa nikuulize, ikitokea leo ama kesho Roma Mkatoliki akasema anaachana na muziki, wewe kama shabiki yake utaumia? Lakini pia tunaye G Nako Warawara the Kankara kutoka Arusha, Asiri. Ikitokea leo G Nako akatangaza kuachana na muziki, wewe kama shabiki yake utaumia? Utalia? Lakini pia tunaye msanii pia wa muziki wa hip hop ambaye amekuwa akibadilika kutokana na mazingira. Hapa namzungumzia Nay wa Mitego. Ni moja ya wasanii wazuri sana ambao wanafanya muziki wao bila ya kuogopa chochote. Kazi zake zimekuwa zikipendwa na watu, lakini pia zimekuwa zikisikilizwa na watu rika lote, watoto, watu wazima mpaka wazee. Ikitokea leo Nay wa Mitego akasema anachana na muziki, wewe kama shabiki yake utaumia? Lakini pia tunaye DULLY SYKES, huyu anafahamika kama muasisi wa muziki wa Bongo Flava kama ambavyo amekuwa akizungumza, na ana ngoma nyingi sana, amekuwa kwenye game kwa muda mrefu sana na muziki wake umekuwa ukisikilizwa. Nikuulize tena, ikitokea Dully akasema mimi from now on naachana na muziki, naenda kufanya mishe zangu nyingine, vipi, utaumia? Lakini pia tunaye Billnass Bill Nenga, moja ya marapa wazuri sana ambao wamefanya kazi nyingi sana, lakini pia huyu ni mume wa Nandy na ni baba pia wa mtoto mmoja. Lakini pia nikirudi kwenye kazi zake, ana kazi nyingi sana nzuri sana ambazo zimefanya vizuri na zimesikilizwa ama zinasikilizwa sana. Ikitokea leo akatangaza kuachana na muziki, wewe kama shabiki yake utaumia? Lakini pia wasanii wako wengi sana, ningependa nisikie majibu yako kutoka kwa hawa wasanii ambao nimekutajia, ama uniambie wewe kati ya hiyo list ya wasanii ambao nimekutajia hapo, ni msanii gani ikitokea akatangaza akaachana na muziki wewe utaumia zaidi, na utuambie kwa nini. Hii ni PMTV2, mimi ni Nicky Tozi. Mpaka baadaye, bye bye.